Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, karibuni tena. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Guys, mimi mwenyewe nimeshangaa hivi UVCCM mna akili kweli? Mimi nataka kuuliza hilo swali. UVCCM mna akili au nyinyi ni wendawazimu? Ina maana mzee Warioba mmekaa hapo, wanawake na wanaume, mnamtukana mzee wa watu ambaye alikuwa ni jaji mkuu wa Tanzania, ambaye alikuwa ni wa... Yaani mimi nashindwa kuelewa mna akili gani hivi UVCCM mmekosa hoja kabisa. Sasa mmeanza kutukana wazazi wenu. Mzee Warioba hata sio huyo Samia mnomwendekeza, sijui huyo Mwigulu Nchemba, sijui nani, au wote hawezi kumfikia huyu mzee kielimu, hawezi kumfikia kimaisha. Nyinyi mnaodai huo ujinga wote mnakosea kabisa. Tuambiane nini ukweli vijana, sisi wote ni vijana. Acheni kupelekwa na njaa kuanza kutukana wazee ambao walikaa na baba zenu hapo. Nyinyi mlipo hamwezi mkafika nafasi ya mzee Warioba.
Akiwa hapa hapa bado, ili aone mateso yake vizuri. Umeona? Lakini ukimchoma sindano atakufa, ataondoka, kwa hiyo hata nani. Kwa hiyo inabidi apewe mateso kwanza, ateseke hapa hapa kwanza, aanze kuteswa kwanza. Umeona? Kwa hiyo na details alizotoa zile kuhusu sijui watu waliokufa sijui ni zaidi ya nani ile vita ya nini, mi nadhani angeitwa akaja akatoa vizuri na akasema vizuri, akahojiwa vizuri kwamba amefanya lini uchunguzi na uchunguzi wake mpaka kwenda kuropoka kwenye vyombo vya nani kwenye social medias amepata wapi hizo nani, umeshanielewa? Kwa hiyo yeye alifanyaje mpaka amepata hizo details zake na kwenda kuropoka mitandaoni? Umeona? Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambazo serikali ingemchukua na ikamhoji na akajibu vizuri, akatoa ushahidi wa kutosha, umeona, na wakamchukulia hatua. Kwa hiyo haina maana kwamba alikuwa sijui nani wala nani. Ushaingia, unajua ukishakuwa mtu mzima ambaye hujitambui na hujui utu uzima wako unataka nini na hupimi maneno ya kuongea, umeona. Mimi nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi yule mzee angepewa adhabu, yani angeitwa akaadabishwa kama hivyo, akatoa na akarudi mitandaoni pia.
Yule adhabu tunampa sisi wenyewe yule, hana hata hamnaja kumwambia adhabu tunampa sisi wenyewe na wahaini wake ambao wanaomwamini.
Sasa wazee kama wale ndo unakuta ameshachukua naye pesa kule, kwa anakuja kutoa taharuki kwa sababu anajua akitoa yeye pale mambo mengi yataaminiwa na watu kutokana na ule umri ambao ulivyo.
Ndo ndo
Kumbe ndo kwanza dharau zinaingia kwa upande wake, umeona, kwa sababu details zote alizotoa hana uhakika nazo. Amefanya lini investigation? Amepata wapi hizo nani za kusema waliokufa sijui ni zaidi ya vita nini na ametoa wapi?
Mzee mataputapu yanamsumbua yule mzee, tonge linamsumbua, na kama tunavyojua wazee walikuwa wana magrupu yao ya msoma grupu huko ya kutafutiana madaraka. Mzee hana lolote, mzee njaa inamsumbua sasa hivi. Na ushaambiwa mzee hakujenga hata kwao, alijenga kwa mke wake huko, hata makazi pale alipo hana.
Ndo wazee ambao akili
Mwanaye ndo kama hivyo unavyomuona chizi kalogwa tena mtaani, haeleweki eh?
Guys, kabla mjaendelea, naombeni mfollow hii account. Hii account pia nataka ikue, naombeni mfollow hii account.
Hivi hatujaifollow, tumeifollow, tumeifollow.
Alafu nataka ni watu wa moderator, siwezi kuwapa moderator kama mjafollow hii account.
Ah, join fan club. Fan club inakuwa ina maana gani? Mimi hata sielewaki.
hiyo fan club inakuwa fani yake, yani hata akili
Naombeni mfollow account hii. Chinje, follow account. Baikola, naomba follow account, nikupe moderator.
inakuwa ni
Chuse,
Mimi nimefollow hadi hiyo nini hapo juu hiyo.
naombeni mfollow hii account tafadhali.
Misi Adamu are you there?
Sijui kalala au yuko kwa polepole au naye
kalala huyo.
Yaani yeye anawezaje kulala hajatupa ndondoo za leo bana?
ananichanganya jamani siku hizi. Shinje, follow hii account. Shinje yupo na yeye.
Yupo.
Shinje yupo.
Okay, follow the account then.
Wadau wanasema anahudumia ndoa.
Hapana, wala hata. Mi ndo mdogo wake hapa.
Ndio, endelea, endelea, endelea. Alikuwa anatoa nondo, endelea hapo.
Nani Doni?
Doni au ushamaliza?
No, sina mengi nadhani.
Okay,
Nadhani ndo hayo tu. Hebu tumpe mwingine tumsikie naye pia.
sawa, shukrani sana ndugu yetu Innocent.
Endelea kuendelea kabla nini.
Karibu sana ndugu yetu Innocent. Habari za Christmas, sijui kama tulionana jana, sina hakika maana. Karibu sana, karibu sana.
Asante na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Sasa bwana Ulimwengu, nakupa kazi moja ya kuhakikisha napata kijora.
Ulimwengu follow account, Shinje follow account, Don follow account, Innocent follow account.
Naamini umenisikia Bwana Ulimwengu.
Hamjani follow bado, siwaoni.
Ya, nimekusikia.
Mimi nimekuhisi nimekufollow
Kijora unakipata hapo, kijora unakipata.
Nataka mfollow sasa hivi,
Sawa.
Mimi nimekufollow muda, mbona?
niwape moderator niondoke nikalale.
Nimeshaifollow akaunti yako.
Mbona sikuoni?
Hata mimi nimekufollow muda.
Ah, tayari nimeona. Aya, imeisha hiyo. Mbona inaonyesha kama hujanifollow? Only moderator. Ngoja nikuunfollow unifollow wewe kwanza.
Muda mrefu nimekufollow.
Inaonyesha eti hujanifollow.
Na naweza kuendelea?
Endelea, sorry.
Okay, asante.
Inaonyesha hujanifollow eti.
Na nitachangia kuna hoja za msingi ambazo ndugu mwenyekiti wa bodaboda amezi raise, nitazichangia, lakini kwanza nizungumze machache kuhusiana na hisia za ndugu yangu Shinje juu ya mzee Warioba. It is very unfortunate kwa mtu kama yeye kufanya alichokifanya. Kiukweli amekuwa na utaratibu huo. Nakumbuka hata kwenye msiba wa hayati Msuya, Mheshimiwa Rais mstaafu alimzungumzia indirectly kwamba alikuwa anajaribu kuelezea kwamba ndugu Msuya hakuwahi kuitisha press hata kama alikuwa na issues ambazo zilikuwa ni critical kwa ajili ya nchi. Yeye alifata proper channels akatoa mawazo yake, na huo ndio msingi wa kuwa na wazee kwenye taifa, kwa sababu mtu kama Warioba ni mtu ambaye ana access, ndio maana aliweza hata kuonana na Mheshimiwa Rais. Kwa nini nilisema ni unfortunate kwa alichokifanya? Ni kwa sababu kitendo kile chote alichokifanya ni kama amemstab Mheshimiwa Rais mgongoni kwake, kwa sababu it does not make sense unakutana na Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, alafu 2 days later unaenda kwenye media unaenda kuzungumza aliyoyazungumza. Ni kukosa adabu kama alivyosema Shinje, lakini zaidi ni kukosa hekima. Yaani nadhani umri unaenda hekima ikipungua. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa juu ya hilo. Lakini pili, wote tujue mrengo na hisia za Warioba. Kwanza watu wake wa karibu ni kina nani? Ikumbukwe kwamba mara baada ya uchaguzi wa Chadema kufanyika, siku chache baadaye walifanya viongozi waliokuwa wameshachaguliwa walikuwa wanafanya lobbying kwa wazee mbalimbali nchini, na miongoni mwa wazee waliotembelewa na viongozi hao wa chama hicho nilichokitaja ni mzee Warioba. Haishtui kuona mzee Warioba kuwa na mtizamo alionao juu ya uongozi wa sasa wa nchi, juu ya mwenendo wa nchi na juu ya siasa za nchi kwa sasa. Haishtui kwa sababu ni aina ya watu pia ambao wamemzunguka. Kuna msemo wa kizungu unasema birds of the same feathers flies together, yani ndege wa aina moja wa rangi moja wanaruka pamoja. Kwa hiyo haishangazi, na Mheshimiwa Rais kukutana naye ilikuwa ni hekima ya juu sana na heshima ya juu sana kwa wazee, na ni sign kwamba Mheshimiwa Rais wetu ni msikivu na anaheshimu watangulizi wake na anathamini mchango wa kila kiongozi aliyepata kuwa kiongozi nchini. Ndiyo sababu alikutana naye. Ninachojaribu kusema ni nini? Sisi tunatakiwa tunaomuunga Mheshimiwa Rais mkono, tuna kazi kubwa ya kuzidi kumtia moyo na kumwambia kwamba hata kama hao wachache wamejipambanua dhahiri kwamba wako kinyume nawe, sisi tuko pamoja naye, na sisi ndio vijana ambao ni taifa la leo na taifa la kesho. Kwa hiyo kama alivyozungumza ndugu Shinje, nisirudie sana, ni swala la kula sahani moja, kuhakikisha kwamba tunadili na wale watu ambao wako kwenye njia ya kuhakikisha kwamba nchi hii haiendi, kwa sababu matamanio yao ndiyo hayo.
Nije kwenye swala la bodaboda. Mwenyekiti wa bodaboda amezungumza vizuri sana na anaonekana kwamba yuko very much informed na kazi yake kama mwenyekiti, lakini ni swala la bodaboda ni swala mtambuka na ni swala pana sana ambalo hatupaswi kulitizama kama jambo la leo, bali tunapaswa tulitizame kama jambo la leo lakini lenye matokeo makubwa siku za mbeleni. Ikumbukwe kuna mwanasiasa mmoja maarufu sana alipata kusema kwamba swala la kukosekana kwa ajira kwa vijana nchini Tanzania ni bomu ambalo linasubiri kulipuka. Tarehe 29 hiyo ni sehemu yake. Ninachojaribu kusema ni nini? Ninachojaribu kusema ni kwamba najaribu kutengeneza hoja kwamba swala la bodaboda, maafisa usafirishaji, tunapaswa kulitizama kwa darubini kali na kwa jicho la tatu, especially kwenye transformations ambazo tunazifanya sasa hivi kama nchi, kwenye miundombinu, kwenye sera na kwenye ongezeko pia la watu, lakini zaidi kwenye ongezeko la wanaomaliza vyuo ngazi zote za elimu. Najaribu kusema nini? Najaribu kusema kwamba hebu fikiria hizi barabara za mwendokasi zinazotengenezwa zikikamilika, wale watu waliokuwa wanasafiri na bodaboda wakahamia kwenye usafiri wa mwendokasi, wale bodaboda watakuwa wanafanya shughuli gani? Lakini pili, hebu fikiria huu mtandao mwingine wa treni ya umeme ambao utakuwa unafanya kazi, mfano kama Dar es Salaam, utakavyoanza kufanya kazi, hawa bodaboda watakuwa kwenye hali gani? Maana yake ni nini? Maana yake tusipokuwa strategic tunakwenda kutengeneza tatizo lingine huko mbele, kwa sababu sasa hivi kwa takwimu zilizopo bodaboda imeajiri vijana wa Kitanzania 1,600,000. Hao ni vijana wengi. Hebu assume 50% ama 40, 60% baada ya miundombinu ya kimtandao hii ambayo inajengwa Dar es Salaam na miji mingine inayokuwa, wakihamia sasa kwenye usafiri huo, hawa wengine waliobaki watakuwa wanafanya nini? Inanileta kwenye hoja yangu ya msingi ambayo pia nilipata kushauri mahali ambayo kuna mtu ameigusia hapo kwa udogo kwa kiasi chake kwamba kuanzishwa kwa benki ya vijana wa bodaboda. Mimi nilikuwa naitizama hiyo kama mkakati mwingine ambao unaweza kutusaidia kutengeneza channel na sustainable employments kwa vijana hawa. Lakini sio benki tu, lakini pia hii benki ni kwa ajili gani? Kuanzishwa kwa benki ya bodaboda itawasaidia wao kuweza kupata mikopo, sio ya bodaboda tu, hata mikopo ya kufanya shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zinaweza kuwaletea kipato, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufanya shughuli ya bodaboda kwa miaka mpaka anafika miaka 50, 60 anaendelea kufanya hiyo kazi. Nguvu lazima zitamuisha, na anapomaliza kufanya ile kazi, je, amejiandaaje na maisha baada ya ile kazi? Ninachojaribu kusema ni nini? Kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza kuyafanya yakatusaidia sisi kutengeneza ajira, sio kwa bodaboda tu, lakini pia kwa hata wengine ambao sio bodaboda kupitia bodaboda wenyewe. Namba moja, kwanza tuwe na proper database ya bodaboda wote wawe registered. Tuwe na database ya bodaboda wote Dar es Salaam na nchi nzima, ili hata baadaye tutakapokuja kuanzisha miradi mingine ya kimaendeleo ya bodaboda tuweze jina ya watu hawa na kokote wanakokwenda. Imagine mtu leo amesajiliwa, yuko kwenye database anakaa Vingunguti, akahamia Tegeta kwa shughuli hizo hizo, lakini kwenye database haonekani. Hiyo ni changamoto. Lakini tunapokuwa na namba moja database hawa bodaboda itatusaidia sisi kujua idadi ya bodaboda tulionao, lakini pia itatusaidia sisi kuhakikisha kwamba hawa bodaboda tulionao hawa tunaendelea kuwatumia kwenye shughuli nyingine. Namba mbili, tunaweza kuanzisha benki kwa ajili ya bodaboda, lakini benki hiyo sio kwa ajili ya kutoa mikopo tu ya bodaboda, itawa kwa ajili ya kutoa mikopo mingine kwa ajili ya shughuli nyingine za kiuchumi. Tukaanzisha kwa mfano, nilimsikia juzi waziri akizungumzia kuanzishwa kwa special economic zones za bodaboda, sio za bodaboda, za vijana. Lakini sasa tuwe na special economic zones za bodaboda ambao ndo hao hao vijana ambao hao tunawaweka hapo, tuna facilitate wao wapate mikopo nafuu kwa ajili ya kuanzisha miradi mingine Mikopo hiyo ni kutoka kwenye benki yao kwa ajili ya kuanzisha miradi mingine. Kwa mfano, tukaangalia maeneo mbalimbali ya nchi na wako vizuri kwenye eneo gani, kitaalamu inaitwa competitive advantage. Tukaangalia Dar es Salaam ni mji unaokua, wao wanaweza kufanya nini katika maeneo yale yale. Tukaanzisha labda viwanda vya kuchakata unga wa mahindi, tukaanzisha viwanda vya kuchakata unga wa ngano, tukaanzisha viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza maji kwa sababu maji yananyweka vizuri sana Dar es Salaam. Tukaangalia viwanda vya kutengeneza juisi zinazonywewa za matunda na vijana wa bodaboda, tukaangalia juisi za miwa na vitu kama hivyo. Tukachukua mitaji tukawekeza kwenye vile viwanda. Hawa hawa bodaboda tunawatengenezea utaratibu wa kuajiriwa kule, ili tunapoanzisha miradi mikubwa kama hii ya miundombinu ikitake off, hii kwa offload hawa, najua idadi ya wateja itapungua kwao. Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati, tunawaleta huku kwenye viwanda hivi. Viwanda hivi vitahitaji wahasibu, viwanda hivi vitahitaji distributors, viwanda hivi vitahitaji wasafirishaji, viwanda hivi vitahitaji aina mbalimbali za watu, viwanda hivi vitahitaji mahindi. Mahindi yanalimwa mikoa mingine, kwenye hiyo mikoa kwa mfano kama Mbeya, Tanga, sijui wapi na sehemu zingine, na wenyewe vijana wa bodaboda wamewekewa schemes za agriculture hao hao, na benki yao ina facilitate. Kwa hiyo tunatoa mahindi huku, tunakuja kuchakata huku, tunayapeleka sokoni, mzunguko mzima wa thamani unakuwa dominated na hao vijana. Tunaweza kutengeneza ajira nyingi. Hata hawa wahasibu wanaomaliza chuo kikuu tunawachukua wanaenda kufanya kule kazi. Hapo tunaweza kutengeneza mpango mkakati ambao unaweza kutupa majibu ya changamoto ya bodaboda. Lakini kuanzisha vyama vya ushirika vya bodaboda. Sasa hivi wana umoja wao. Kwa mfano umoja wa bodaboda ambao upo na nyingine, tunarasimisha kwamba hizi ni taasisi rasmi za bodaboda ambazo zitasimamia maslahi ya bodaboda, ambazo zitasimamia miradi mikubwa ambayo iko chini ya bodaboda. Na hapo ndipo ambako tunaweza kuikomboa nchi hii hata tunapoingia kwenye msimu mpya, kwa maana ya mabadiliko ya teknolojia. Tunazungumzia sasa hivi fourth IR, fourth industrial revolution, transformation ya artificial intelligence haya na nini na nini. Inatukuta tumeshajiandaa kiaina fulani kiuwekezaji kwa hawa watu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bodaboda inakwenda kutransform uchumi wa nchi, kwa sababu kwenye hizi investment ambazo zitafanyika kuna ulipaji wa kodi utatokea pale, kuna ulipaji wa vitu mbalimbali, kuta attract vitu vingi sana vya kimaendeleo. Lakini pia jambo lingine ambalo nilikuwa natamani nilizungumzie ni swala zima la bima kwa hawa watu. Hawa watu wanafanya shughuli ngumu. Ukitembea kuwatizama wanavyosafirisha watu kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, kila saa tunakutana na ajali. Lakini je, utaratibu wetu wa kibima unawalindaje hawa watu? Lakini mfano kama tukiwa na hizi taasisi za kibodaboda nilizozungumzia, tukiwa na miradi yao mikubwa hii, ni rahisi kuhakikisha kwamba hawa wana bima za afya, wana life insurance na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itatusaidia kuwapa hawa bima za afya na vitu kama hivyo. Nadhani huo ndio mchango wangu kwa sasa. Nitaendelea kuwasikiliza wajumbe wengine ili ni tuzidi kujenga gurudumu hili. Asante.
Shukrani sana, shukrani kwa mchango wako mzuri. Mchango umenyoka, mchango una mbambamba. Lakini jambo moja ambalo nadhani nataka niliweke sawa kuhusu swala la bodaboda ilishaelezwa na rais, nadhani analifanyia kazi swala la kurasimisha zile biashara au wafanyabiashara ambao kazi zao sio rasmi, bodaboda, mama ntilie na hizi biashara zingine hizi, kuna mchakato wa kurasimisha biashara zao, ina maana zitambulike na kunufaika na mambo mengi yani. Kwa hiyo kuhusu swala hilo nadhani linajulikana na lipo under control, litafanyiwa kazi. Ndugu SMA, karibu sana, karibu karibu, tupe mawazo yako katika hili alokuja nalo ndugu yetu Mr. Innocent na pia kumsikiliza ndugu yetu mwenyekiti wa bodaboda au mwenyekiti wa maafisa usafirishaji, tunazungumzia boda pikipiki na bajaji. Karibu sana kaka.
Asante sana, na naomba hapo kama nani yako inakuruhusu niekee timer dakika 5 ili niweze kuongea ndani ya dakika 5 nisiongee zaidi ya muda. Kwa hiyo cha kwanza, from a strategic or a strategist point of view, kama ni mtu wa mikakati na mipango, Kinachotokea sasa hivi kina faida sana kwetu sisi kama taifa. Kuna kitu ambacho kinaitwa blessing in disguise. Shinje aligusia kwamba mnaweza mkakata miti kumbe kuna visiki. Kwa hiyo kipindi hichi ndo kimedhihiri, yani kwanza kama shock fulani vya kututingisha ili tukae sawa. Kwa hiyo kwa upande wa madhara yaliyofanyika, hiyo siungi mkono wala haihitajiki, lakini tumepata shoki fulani ambayo imedhihirisha wazalendo ni kina nani na wahaini ni kina nani, wasaliti ni kina nani na nani ndo ana rangi halisia. Kwa hiyo upande wa wasanii tumewaona, upande wa wasaliti tumewaona, upande wa wazalendo tumewaona, na kilichotokea kwa baadhi ya wazee wetu ambao huenda kipindi cha nyuma walikuwa wanapewa heshima labda kuliko wanayostahiki, kutokana kwamba sura yao halisia ilikuwa haijaonekana. Unajua, ndio maana unaambiwa kuna mtu unaweza ukamheshimu mpaka pale atakapofungua mdomo ndo unaanza kumshusha hadhi, au unaweza ukamheshimu zaidi, au kuna mtu unaweza ukamdharau mpaka pale atakapofungua mdomo ndo ukaanza kumheshimu. Kwa hiyo imetoa fursa watu kuonesha uhalisia wao na kuonesha rangi zao halisia, na kwa bahati mbaya imepelekea kufukua hata makaburi ya mafaili ambayo watu huenda wasingifanya walichokifanya, watu wasingejua, na ilikuwa ndo imepita hiyo moja kwa moja, kwa sababu kuna kizazi ambacho yaliyotokea huko nyuma tulikuwa hatukifahamu. Kwa hiyo from a strategist point of view, kama taifa sasa hivi tushaona, yani maji na mafuta vimeshajitenga, tushajua nani ni nani na yupi ni yupi, na watu ambao wanaweza kusoma saikolojia. Leo hii ninapokutana na mtu alafu tukawa tuna maongezi ambayo lengo ya yale maongezi ni kujenga na kuleta umoja na kuleta solution, alafu siku kadhaa nikatoka nikaenda kuongea ndivyo sivyo, inamaanisha kuna baadhi ya maslahi yangu ambayo niliyatakiwa niyapate au niliyategemea au niliyaomba katika kipindi kile hayakufanyika. Kwa hiyo nimeona bora nimwage mboga iwe hivyo. Kwa hiyo from a strategic point of view, from a strategist point of view, kinachoendelea na watu, kila mtu kuchagua nafasi yake na nini, ni advantage kubwa sana kwa taifa. Kwa hiyo taifa, mfano kule tulipokuwa, kuna mtu aliongea akasema kuna baadhi ya watu ambao wako upande ambao wa pili warudi, tukae nao, tushirikiana nao. Mimi binafsi nasema hapana. Mtu akisha kama ni nyoka atabaki kuwa nyoka, hata akibadilisha gamba lake atabaki kuwa nyoka.
Na kuunga mkono kaka hapo, samahani sana, ila naunga mkono, endelea.
Lakini sasa heshima ni sio utumwa, heshima sio utumwa. Ni lazima umheshimu watu walioshinda ukubwa. Wewe kaka unaongea huo ujinga, unaongea mbolea sijui nini, acha kuongea huo ujinga kwa kujifanya unaongea, yani unajenga hoja, hauna hoja yoyote. Kwa kusema ukweli, mimi nimeona maneno yoyote mnayoongea hapo hayana msingi, lakini acheni kushededea watu ambao hawatawasaidia. Hawa Gen Z wanapigana vita kwa kuwaokoa nyinyi maisha yenu. Kesho mkiwa mnaishi maisha huru, mtakuwa mnaishi maisha mazuri. Mimi sitaki kuongelea ni nani na nani, lakini kuna wajinga fulani wanakuja kwenye video zangu wana comment, ukiwafuata kwenye profile zao, ukienda kuangalia hawana maisha, hawana nini, mtu wenyewe amekaa kaa vibaya vibaya, sijui nini. Sasa mtu kama yule hata haina haja mimi nimpotezee muda wa kwenda kuchukua comment yake, kuireply, kuiongelea, hainisaidii chochote. Lakini mi nataka kusema au wazee wakina mzee Warioba mnaoanza kuwatukana, yani mnajikosea nyinyi wenyewe heshima. Hamwezi mkamfikia mzee kama yule, na mmoja wao nyinyi hapo, huyo huyo anayewapeleka huyo mama yenu aliokaa hapo, ambaye anakataa kuambia kitu cha ukweli, kweli huyo anawapoteza. Naambia ukweli, huyo anawapoteza kabisa, hana maisha, yeye mwenyewe hana maisha, nyinyi mtakuwa na maisha gani? Hasa heshimuni UVCCM, hasa mnazidi kupita mipaka hapo mlipofikia, mnatukana wazee wa watu ambao wameongea ukweli. Kwani ni uongo? Watu wameuliwa, kwani ni uongo? Nani asiyojua?
Watu wameuliwa na bado watu wanatekwa. Nyinyi wenyewe mnajua, au unapelekwa na njaa, zile shilingi 10 10 mnapewa pale. Kama umepewa hela, sema nimepelekwa na njaa, nimepewa na hela, lakini nyamaza, sio unaanza kutukana wazee wa watu ambao hawakujui, humjui, humlishi, hakulishi, hamjuani. Kwa nini unamvamia mzee wa watu? Eh bwana, jiheshimuni bwana. UVCCM sasa hivi sasa njaa zenu zinawapeleka pabaya. Eh bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.